Nilikuwa nakaa kwa choo like 10 minutes kukojoa. Like ile na strain inatoka kidogo nakaa. Saa hizo bladder imejaa. Aliniambia ataenda akate the private part yote hivi. Then aitandaze hivi ikae for 6 months, then aende airudishe.
What?
Nilikuwa nafaa kwenda haja ndogo like a woman.
Inakatwa the same place.
The same same place wanakata.
Unaenda tu unakatwa hapo hapo.
Exactly.
Ama wanakata chini, next time wanakata juu.
No. They have to cut the same side ya chini from the end kabisa hivyo hadi balls, wanaenda wanakata katikati ya balls hivyo inaenda mpaka huko chini, so inakuwa open.
What? What are you saying? Kila kitu inakaa hivi.
Ka open kabisa.
Jesus Christ.
Open. Lazima wangeipasua nikae hivi open, then wakatoa nyama kwa mdomo.
Yes.
Wakatumia nyama za mdomo kureconstruct another urethra. Actually nikitoka India mimi sikutoka na catheter.
What?
Yeah, nilikuja kama nilikuwa naingia kwa choo chwa kama nimetoka.
Chwa. Yaani unaingia mkojo imetoka na umeenda zako.
Actually nakwambia nilifurahi mpaka niliacha kama nimekojoa kwa kitanda India. True story, hata ukiangalia kwa ni ukweli.
Ake, watu wa India watatutafuta.
No.
Wewe sitaki vita mimi. Ulikojoa kwa kitanda India kwa sababu ulikuwa very happy na unataka kuconfirm kama uko sawa.
Exactly. I was so happy. So excited. Yes, nilisema siamki hapa. I wanted to throw myself nini chini, nimalizane.
7.
Yeah, nimalizane na hii story. Najifungia kwa nyumba nasema sitaikula, nitajifungia nikufie tu huko, nijistarve mpaka nikufe.
What?
Yes, nilikuwa nakaa na catheter even more than 2 months.
What?
Like by the time inatolewa hivi nika imeoza.
Wow.
That was the time nilikuwa ninajua I will never ever settle down in marriage. Cause venye ilifanywa I lost everything. Erection ikapotea kabisa. Nikiingizwa theater. Nilikuwa nasukumwa hivi but machozi ilikuwa inamwagika.
Oh my God.
Yeah.
How many years hukulala na mwanamke kwa sababu
10 years.
ya surgeries?
Haya.
10 years. 10 good years.
Yeah. No.
Welcome back, KG family, and thank you for new and returning subscribers. I don't take your support for granted. I believe you have been learning or you are learning from every video, every story we upload here. And today in our show we have this amazing guest. Amepitia a lot, and I believe after watching this story utapata tumaini tena la kuishi. Na kama wewe ni mwanaume pale nje, this is your show. Ama mama yoyote, uko na mtoto kijana ama msichana yoyote, maana very soon maybe unatarajia kuwa na mtoto kijana. Kaa hapo, maana hii ni yako. You are going to learn so much. So utakuwa careful uko nje, mambo yasipate mtoto wako ama kijana wako ama mwanaume, vitu usipatane nazo, ukae kimya. Maana ukikaa kimya, things will go wrong. But when you speak out, things will go better and well. So, welcome as I introduce my guest to you, Sam Mwaura. How are you, sir?
Yes. I'm good.
Welcome. You look smart.
Asante.
I like your shirt.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Situbadilishane bana. Eh?
I wish naweza kutoshea.
Ay, manze, mimi ya hii mimi ni mnono bana.
Ningekuachia.
Nikivaa hiyo yako ndani, sitakuwa naonekana. Karibu sana kwa show.
Asante.
Habari mwaka mpya.
Mwaka mpya iko poa. Tunashukuru Mungu. Yeah.
Nimekuona recently umekuwa India sana.
Yeah, nimekuwa nikienda India several times.
Yes. Okay.
Yeah, and I thank God kwa sababu nilienda kule in pain, lakini nikarudi nikiwa na testimony.
Yeah. Vitu tunaenda kuongea leo ni very sensitive na watu wanaichukulia, wanaume wengi wanakufa kama wamenyamaza.
Yeah. Yeah.
They don't speak out. Wanaenda hapo wakiwa na stress, wengine wanakunywa, wengine wanashikwa na depression nini, but we uliongea na unakuja kusema after kuongea mambo ilienda nywee.
Sure. Yeah.
So before tuendelee sana, introduce kwa viewers.
Okay.
Yes.
Let me say hi to everyone who is watching this channel and I am so happy kukuwa hapa.
Yeah. Yes. Yeah.
Naitwa Isaac Mwaura Wanjiku.
Okay.
Wanjiku ni mama yangu, lakini kwa mtandao najiita Isaac Mwaura Kafast.
Okay. Okay.
Natumia jina Kafast kwa sababu mi ndio first born kwetu, so najiita hivyo.
Okay. Ka fast.
Yeah, niko hapa, si yangu si sad, hatutasema ni sad story kwa sababu ni painful na iko na two sides, eh.
Yes. But ni painful. Yes.
Kuna ile side ya pain na kuna ile side ingine ya victory.
Yeah.
Kuna ile side life ilikuwa imenipeleka mbio karibu ni give up, na kuna ile side Mungu alinipatia victory na akanipatia testimony.
Yes. Wow.
So niko hapa ku encourage especially men kwa sababu I realize kuna shida yenye nini most of us men tunakuwa nayo, and I will not blame anyone, kwa sababu I think ni venye tumekuwa hii culture yetu ya Africa ama ya Kenya that a man is supposed to be strong.
Yes.
Unaona ile unaambiwa ujikaushe, we ni mwanaume.
Mwanaume aliangi.
Hata tu boys tudogo tunaambianga, ah, we, yeah, we ni mwanaume.
Vumilia.
So I'm here, sana sana to speak to men and wale wamama wenye wana bring up nini boy child, eh?
Yeah.
Kuambia kuna issues mingi sana zina happen kwa men, especially zenye zinaguziana na private parts za men, eh?
Yes. Yes.
Kwa sababu issue yangu inaguzia mambo ya private parts, na ni kitu watu wengi either they feel embarrassed ama wanaogopa, wanashindwa sasa nitaenda kuambia watu aje ati maybe niko na infection, maybe niko na erectile dysfunction, maybe siwezi zalisha and all that, eh?
Yes. Yes.
So I'm here to encourage men to speak out cause mi nilijaribu suicide mara mingi sana kwa sababu nilikuwa nashindwa nitaambia watu aje ile shida niko nayo, kwa sababu ingekuwa ni shida ya mkono ningeenda nipige picha niambie watu mkono wangu imevunjika.
Yes. Ndio hii shida yangu. Nisaidieni.
Yeah, exactly. Lakini sasa shida yangu ilikuwa mahali ambapo si watu wengi wanakuwa na ile confidence ya kuongea.
Yeah, yeah. Yes.
So I'm here to encourage men to speak out in case kama uko na shida ya maybe kuna wale wanaume unapatanga, maybe if you allow me nitumie words zingine, unapata maybe balls mtu alizaliwa na moja ama ako na shida ili happen aligongwa.
Yes. Yes.
Kuna watu wengi sana unasikia mtu maybe aligongwa akicheza, wengine maybe walipata accident, wengine maybe alizaliwa ako na condition inaitwa hypospadias. Hiyo ni ile hauna urethra, so unapata maybe mwanaume anakojolea hapa chini. Kuna shida mingi sana kama hizo, and most of them feel embarrassed to talk about. Wengine alarm yao ilizima, hailiangi every morning, unaelewa nikisema hivyo.
Yes, yes.
Yeah, so I'm here to encourage men to speak out. There is no glory in suffering in silence.
Yes. Yeah.
Imagine most of these problems zinakwanga kidogo sana as long as you speak out, eh?
Yeah. You speak out, yeah.
So mimi nilifanyiwa surgery 12 and kutoka surgery ya 4 kukuja hivi ni kwa sababu nilijiongea. Juu nili exhaust kila kitu, sina kazi, sina mtu wa kunisaidia.
Yeah.
But Mungu alinisaidia, nika speak out, nikaenda online, nikaambia watu na nikasaidika, and that's why I'm here. Nilipona after kuenda India mara mbili and right now nasemanga niko na testimony.
Yes. Na mtu anataka kujua ukisema 12 surgeries, eh? Hii time yote ukifanya hizi surgeries hukuwa na perform.
Nilikuwa unajua sasa nilikuwa nakatwa kwa private part kabisa, saa zingine inakaa open na for the longest time, eh? For the longest time kutoka 2014 up to 2024 nilikuwa natumia pipes za kutoa mkojo zinaitwa catheters, eh? Na kuna wakati nilikuwa nawekwa mbili. So for the longest time nilikuwa nikienda haja ndogo natumia hizo pipes. So life yangu ilikuwa grounded in so many ways.
Tuanze story kutoka mwanzo ndio kuja watu wajue what happened na kila kitu ilikuwa ina go on.
Sure.
Yes.
Yeah, so nilipata accident in 2014, eh? Hiyo time nilikuwa nafanya kazi with a certain organization na kazi yangu ilikuwa ina involve ya ofisi na kwenda field work, eh? Kuangalia project, wale watu tulikuwa tuna sponsor and all that. So one day nikienda kufanya field work nikapata accident. Actually nilikuwa na avoid kugonga mtoto. Nilikuwa na bike, motorbike, eh? So nikai brake, nika skid na injury zangu zilianzia hapo. Yeah. Something that was minor. Unaona venye mtu anaangukanga na bike, maybe umegongwa but bike iko sawa, unachukua bike yako unaenda, but eventually unapata ni issue yenye ita change the entire of your life.
Yeah.
Yeah.
Tueleze the whole story.
Yeah, so venye nilipata hiyo accident, so one of my colleagues alikuja venye nilimpigia simu, cause niliamka vizuri actually. Nikaenda, but nilifika mahali ni mwili ikanumb. Like singeweza hata kusimama. So nika lie down, nikapigia one of my colleagues, akakuja akanichukua, akanipeleka hosi. Kawaida nikaangaliwa, but fortunately sikuwa na fractures, ni bruises and all that, eh? So they wanted to admit me, but nika request niende nyumbani cause niliona, ah, si big deal. So unajua again venye tunakuwa tunaambiwa, "You are a man, jikaushe."
Hakuna damu inatoka.
Hakuna damu inatoka.
Issue ni nini?
Yeah, we nini, we jikaushe, you are a man.
Yeah.
But let me tell you, that was the beginning of a very painful decade, cause nilikaa whole decade in pain, eh? Cause venye nilidischargiwa, so I wake up in the morning the following day, ninawashwa, nina bleed from my manhood, eh? But again nilikuwa zile za, ah, si nilitibiwa na niko sawa, so why should I worry? Then again sikuwa ifikiria ati maybe injury kwa private parts ingekuwa big nini, ingekuwa big deal, eh? You and I, kwa sababu ya men tunajua zinakuwa sensitive, like kugongwa kidogo utasikia uchungu. But sikuwa ifikiria ati kunaweza kuwa na any other issue.
Alafu hata ukiangalia penye ziko, unaona chuma hii kuifikia.
Ehe. Yeah. And sasa unajua venye niligongwa, sasa unajua ukigongwa na kuna hiyo impact, hata ujuangi, like unasikia uchungu, but mwili inakuwa ni kama iko numb. So the only part uta notice ni kwenye uko na bruises kwa miguu and all that, eh? Although mguu ya, I think ni ya left ilikuwa imegongwa hadi kuna kitu niliwekwa juu, si I couldn't walk nini well, eh? So hata focus yangu ya injury mob ilikuwa kwa mguu.
Okay.
But I never thought kumbe mguu ya tatu ndio ilikuwa na ile issue kubwa. Yeah. So nikajikausha, nikakaa. I ignored by there for quite some time.
Yes.
But over time nika realize the more nilikuwa nakaa, nilikuwa na strain kwenda kwa nini, haja ndogo.
Okay.
Pole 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 hivyo. But honestly speaking, I ignored for quite a long time. Cause sana sana nilikuwa zile za nitaenda niseme nini nini hasa, unaona. Now when I was making the decision to now to look for a professional nini help, nilikuwa nakaa kwa choo like 10 minutes kukojoa. Like ile na strain inatoka kidogo nakaa. Saa hizo bladder imejaa.
Wow.
So that is when nili open up, nikasema what happened. Nikaambiwa nafaa kuona specialist anaitwa urologist. That time I wasn't even aware kuna nini specialist kama huyo.
Okay.
So kuenda kuangaliwa, nikapigwa picha. Akaniambia nilikuwa nini, when now my penis was nini, ilipata hiyo impact, eh? Nilipata injury kwa urethra, so ikapata scarring. Sasa hizi scarring ndo zinaitangwa urethral stricture.
Okay.
So urethral stricture ni unaona kama venye unaweza choma nini pipe ya plastic, then ajikunja.
Yes.
So that is exactly what happened, eh? So ikakuwa ni ime collapse. So ina block mkojo kupita.
Oh, yeah.
And then ilikuwa imekuwa injured in different places.
Inside, from inside.
Yeah, inside sasa urethra sasa ni kale kamfereji. Unaona kale kamfereji mkojo inatokanga kutoka kwa bladder kutoka hivi.
Sio nini ilikuwa inside. Sio nje tutaiona.
Sio nje. Hata nini nilikuwa zile za how do I even explain shida yangu ni gani?
Yes.
But now something else happened, eh? Venye nilikuwa naongea na daktari akiniambia what he would do, alinisikia tena and I disappeared na nikaenda nikakaa sana kabla nirudi hosi. Cause according to him aliniambia ataenda akate the private part yote hivi, then aitandaze hivi ikae for 6 months, then aende airudishe.
What?
So for all this time ningekuwa okay, for I think the first 2 months ningetumia catheter ku nini kupass urine, eh?
Yes. Okay.
But sasa lazima angeitoa ndio mahali sasa hiyo cut imeishia ndio uende kwa bladder iheal, then akuje sasa afunike the whole thing, eh?
Yes.
And all along nilikuwa nafaa kwenda haja ndogo like a woman. Then hii wound ingekuwa open for the entire period, eh?
Yes.
And this time nilikuwa employed, So meaning ningekuwa naenda nini kazini nikikojoa kama mwanamke, at the same time niko na wound yenye iko open juu haiwezi fungwa, inafaa kukuwa exposed ipone tu naturally, ndio sasa aende ikuwe ni kama ana reconstruct another urethra. So venye nilisikiza all this theory, me I took off cause nilishindwa how do I survive in this case, na watu wakijua, how will I explain to them?
Yes. Yes.
Yeah, but wacha niseme venye nilirudi hosi, this time I was dying inside cause sikuwa najua nitaelezea watu aje.
Yes.
So venye nilirudi hosi, it was now a serious emergency cause kabisa kabisa singekojoa.
Yeah.
Actually nilienda nikaadmitiwa the same day na nikafanyiwa surgery and it was successful, eh? No, I will not go into the whole story, but initially it was supposed to be nikatwe hivyo, then arudishe. Nikae tena like 6 months. Initially nikae na catheter for 1 month to 2 months, eh? Then itolewe, then nikae 6 months ikiheal, then after that I would be declared niko sawa.
Ikiwa tu open hivyo.
Yeah, sasa ya kwanza open, then ya pili sasa akishona irudi iko normal.
Yeah. Yes.
But sasa I don't know what happened cause nilikuwa nafanyiwa surgery, although nilikuja kujua later now when I got information kabisa about hizi issues za urethra, cause utapata kuna watu wamefanyiwa, like I have a friend of mine amefanyiwa surgery 20 so far. Kuna mwingine pia amefanyiwa I think around the same nini, the same number. Actually one of the boys ni I think sahi ako 16 years, eh? Na sahi as we talk amefanyiwa surgery either 20 or 21.
Kwa hizi vitu ziko, si eti haziko.
There are so many, I was shocked. My phone inakuwa imejaa hizi messages. So initially hadi nilikuwa naongea na watu wengine wananiambia nirudi kwa familia, inaweza kuwa maybe ni kitu ya familia.
Yeah.
Wengine wanasema maybe ni curse, wengine wanasema maybe nilihurt mtu and all that.
Akakuroga.
Exactly. So for the longest time nilikuwa na fight so many things, eh? Cause nilifika mahali niko zile za so and for some time nikaanza kublame madaktari cause nilikuwa nafanyiwa surgery, nimetumia a lot of money cause the surgeries are very expensive, eh?
Yes. Yeah.
Ninatengenezwa, then the same same thing happens. Actually kuna kati nilikuwa nafanyiwa surgery nikidischargiwa, nikifika kwa nyumba napata wound imepasuka, imetokana hivi, unaona?
Yes.
So nikafanyiwa surgery ya pili, the one that nilikuwa nafikiria itakuwa successful, but again the same thing it happened.
Yes.
Nikafanyiwa ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10.
Inakatwa the same place.
The same same place wanakata.
Unaenda tu unakatwa hapo hapo.
Exactly.
Ama wanakata chini, next time wanakata juu.
No. They have to cut the same side ya chini from the end kabisa hivyo hadi balls, wanaenda wanakata katikati ya balls hivyo, inaenda mpaka huko chini, so inakuwa open, ka open kabisa, open.
What? What are you saying? Kila kitu inakaa hivi. Jesus Christ.
No, it was really bad kwa sababu unaona kama sasa venye nilikuwa na employiwa, although nilipata accident in 2014, then the following year I lost my job, although it wasn't nini because ati ya sickness and anything, ni contract iliisha na iliisha mahali hawange renew.
Okay. Okay.
So from 2015, no, sana sana 2014 nilikuwa naenda kazini nikiwa open hivyo, hiyo wound iko open. So actually hata nikienda kazini nilikuwa nabidi nibebe boxers kama nne ama tano, nikikaa kidogo cause unaona wound inatoa discharge and all that, eh?
Yo, yes.
Na haiwezi fungwa.
Yes.
So nilikuwa naenda, it was very embarrassing, and that's why nilisema I will never blame any boy or man, eh? Mwenye ako shy, because these things are very embarrassing, because how do you even start kuexplainia watu what you are struggling with?
Hata not watu, hata daktari mwenyewe.
Yeah, exactly, yeah. And then saa zingine maybe ukienda hosi unapata like ukifanywa dressing unaanikwa mbele ya watu.
Yeah. Oh.
Wengine ni students very young, unaona most of them are quite young.
Mm-hmm. Some of them ni ladies.
Na si mtu, yeah, exactly. Na unajua ukiwa na daktari peke yako,
Then you wonder, eh. Mm.
you wouldn't feel nini sana, lakini sasa hii ni group ya watu kama watano ama saa zingine they are more, umeanikwa hivi, it is quite embarrassing, eh?
Mm-mm. Mm-mm. Yes. Na wakifanya hivyo unawaangalia.
Of course. Sasa unajua hata ukila
Au kwangu umelala?
Sasa ukilala, yeah.
Sasa umelala, umepigwa dawa. Umepigwa dawa hapo.
No, nasema sasa okay, nikifanyiwa surgeries, of course kuna ile anesthesia na nilikuwa naekwa anesthesia full, cause surgery zingine nilikuwa nakaa like 8 hours in theater.
Yes. Unalala. Okay.
So unawekwa ile full anesthesia.
Ya kulala.
Yeah. But sasa kuna ile post surgery, wakikuja kufanya dressing hauwezi wekwa anesthesia, uko rada kabisa. Sasa umepanuliwa.
So unawacheki tu hivi.
Of course.
Mkipiga story.
Unaona wengine wakiongea na sauti hausikii, so you don't know what they are talking about. Unaona?
Na ni mademu.
Yeah, madem of course. Unajua most of the nurses wanakuwa madem.
Madaktari, si mtuwekee tu men. Tupatange tu men.
Sasa hapa hivi ni pale unaambiwa mficha uchi hazai.
Asai, by the way.
Yeah. And then unajua, okay, it is not like hii si kama body shaming. Ni ile they are exposing you because they want to help you.
Yeah.
Yeah. But again, I will not tell you ati ni kitu yenye ilikuja in a day. It took time kuji, you know, ku accept. Hii ni shida, like venye naweza kuwa na shida ya meno, macho, kichwa and all that.
Kichwa. Uende uambie tu daktari.
Yeah, exactly.
So kila daktari ako na part yake.
Kila, yeah, and that's why unapatanga, you see, naambia watu aje, if hakukuwa na shida za private parts, hakungekuwa na specialist anaitwa gynecologist or urologist.
Yes.
But the fact that kuna daktari anaitwa hivyo ni kuoneshana there is that problem, eh? Na ukienda kama sai for example, ukienda kwa dentist, hawezi expect ati uko na shida ya kichwa ama ya masikio.
Yes.
Si of course uko na shida ya meno. Exactly. So ukienda kwa urologist anajua ile shida imekupeleka huko ni ya private parts.
Before uendelee nao, nataka kujua your mom.
Aha.
Wakati sasa imagine umeanza kwenda OC, uko joi nini?
Yeah. Yeah.
Uliambia mama yako nini inakuuma?
Sasa no, coming from a single parent family, yeah, that was the trickiest part because venye nilifanyiwa surgery ya I think ya kwanza ama ya pili, it was so heavy on me because it was the first time nilijua hata kuna kitu inaitwa catheter.
Yes. Yeah.
I never knew, to be honest. I never knew.
In fact mi nilijua na wewe.
Exactly, ile time tulimeet, eh? So I didn't know. So it was so painful kutembea. Nakumbukaga hata kuketi sikuwa naweza kuketi, nilikuwa nakaa nimepiga magoti. So I went home kukaa na yeye cause that time nilikuanga all alone, eh? So nilikuwa naona ananiangalia, I could see the pain in her eyes cause pia yeye hakuwa na information. Mamangu hajai admitiwa hosi, hajai wekwa catheter and all that. Kwetu hata sijaiona mtu amewekwa catheter. So I could see the pain in her cause alikuwa anashindwa, now what is this? Hawezi niuliza, pia mimi siwezi anza hii conversation nimwambie exactly what was happening. So what I used to do, venye baadaye nilianza kuongea na yeye, nilikuwa na round off to the nearest whole number, eh.
Yes.
So nilikuwa namwambia ni bladder yangu iko na shida. Unaona? So it is kuongea kuhusu bladder si embarrassing as kuongea the, yeah, exactly.
Kumention sasa.
So for the longest time yeye alikuwa anajua ni shida ya bladder niko nayo.
Yes.
Yeah. So hata actually hata most of my friends nilikuwa nawaambia ni shida niko nayo ya bladder. So hata akinipigia simu kunijulia hali alikuwa ananiuliza, "Isaac, bladder ilipona?" Naambia bado haijapona, na nini nilifanya ama ni kidneys ama nini? Naambia hapana, haijafika huko.
Akaanza kukuwa na maswali.
Yeah. So that time I used to beat around the bush.
Yeah.
Just I never wanted to discuss exactly what was happening to me.
The moment ulimwambia what happened. Ama alifind out aje?
Hata siku nini,
Mtu wangu.
unajua I think in 2018, eh? 2018 ndio sasa okay, before that nilikuwa nimejikubali but within my friends, eh? But 2018 ndio sasa nilikuwa zile za if I die, I die. Because 2018 ndio the first time nilienda public kwa social media, nikaambia watu this is what is happening.
Yeah.
Na before that sikuwa na mtu mwingine like ako so open, this is what is happening. So I suspect probably mama yangu either aliambiwa ama aliona kwa mtandao. Okay, yes, si nini, si generation ya social media and all that. But I'm very sure in one or the other alijua hii mambo na akajua maybe what was happening.
Yes.
Yeah.
Akanyamazia tu.
Akanyamazia, but hakunyamaza kwa sababu alikuwa anaongea na Mungu.
Na Mungu aje.
Alikuwa, of course, alikuwa anaombea kijana wake akuwe sawa.
The moment alijua ni hapo. Reaction.
We've never, hatujai, mimi sitakudanganya nikwambia ati tushaikaa chini tukaongea hiyo nini, but alikuwa zile za me, "I know God atakuheal, you will settle down in marriage and all that."
Okay.
So nikajua, ah,
Ashajua. Mama ashajua.
yeah, alijua, of course.
But unajua pia nao wazazi ni watu wazuri. Hata wakijua vitu huwa wanajaribu sana namna hawezi kukuudhi ama kukuonyesha imewakwaza ama inawauma.
Yeah, sure. Yeah.
Now, hii kitu ikifanyika ulikuwa na girlfriend?
Yeah.
Yeah.
Nimekuwa okay, well, I have been a man like any other man, eh? Yeah, 'cause but ni ile like
Unajua kwa nini nimekuuliza hii swali? Hebu imagine sasa kuna mtu hii kitu kama hii ilifanyika akiwa na bibi. The moment ilifanyika akaanza hiyo process. Bibi akahepa. Bibi akaona huyu mtu
Let me tell you something that I did, I think around 3 or 4 years ago. So kwa nini, kwa account yangu ya Facebook, eh, I ran an informal survey. Nika post a question, nikauliza watu, let's say for example we were dating in 2014. Nikafanyiwa surgery ya kwanza. Nikafanyiwa ingine 2015, 16, 17, 18, 19, 2022, hivyo hivyo. How many of you could have waited for, actually nilianza for the first year, for the second year, hivyo nini nini nini. And surprisingly most people were very open. Walikuwa wanasema, "Okay, mwaka ya kwanza maybe naweza ngoja."
Hawezi ngoja. Hiyo ni kuvumilia hata.
Ile like juu hata mimi, unajua hata mimi nilikuwa najiambia aje, I'm very sure by next year nitakuwa sawa.
Tuna hope.
Haya, ninafanyiwa surgery na daktari anani promise kabisa nitakuwa sawa. Then the following year the same same issue. So nikauliza, so how many people would have waited for that long? And they were very honest. Actually like 10% ndio walikuwa wanasema mimi ningevumilia. But you see, kuna ile answer unaonanga hii ni answer godly, but in reality maybe hangevumilia. But this is what I would say. Anytime nilikuwa nakuwa na hiyo urge ya kukuwa in a relationship, eh? In most of the times nilikuwa na withdraw ama napata tu I'm entertaining any other person who comes in my life, kwa sababu nilikuwa naona whoever commits to me, eh, probably they are doing this out of sympathy. And then I was like, for how long will I keep them waiting? Maybe someone wants a kid, hiyo time singeweza, unaona? Maybe someone wants intimacy and all that.
Marriage?
Saa zingine nilikuwa na, actually kuna time nilikuwa naeka catheter mbili. One of them naekwa kwa penis, the other one inaitwa suprapubic, naekwa hapa juu.
Yes.
So nakuwa ni kama niko grounded for quite a long time. So yes, nilikuwa na trial relationship, but in most cases nilikuwa najipata sina purpose, 'cause anyway yeah.
Roho inataka lakini vitu zingine
So mi nilikuwa nasema, "Ah, let me go we flirt with people, ni feel like a man." You see, like ile like una feel I want to feel like a man, eh?
Yeah.
But ninaona it will never end anywhere. Yeah, so I end up maybe someone getting hurt, ama mi mwenyewe na feel
I'm wasting someone time.
Then there is something else, and I always tell people, eh, always be kind, because people are hurting outside there, yeah. Hiyo time ndo nilikuwa na, unajua when shetani anataka kukuonesha hakuna haja ya ku nini ya kungojea Mungu, anaanzanga kukuonesha the hardships that are there. Anakuleteanga kitu kenye kitakudiscourage. So around that time yenye nilikuwa nateseka, ndio nilikuwa naenda napatana na mtu ameweka post, anasema ati kama hauna pesa hata ufai nini kusalimia msichana wa wenyewe. Sasa mi nakaa hivi nasema aje, sina pesa, at the same time nimepasuliwa, so why should I even nini think of having someone? So hata mtu angekuja kwangu, maybe nione pia yeye ananilike, eh? Nilikuwa najua huyu maybe anataka nilete karibu ajue exactly what happened, ama maybe out of sympathy.
Then ifike mahali I give up. Yeah, so I was really protecting my heart, ile kujaribu kukua ka bad boy in a way, ka bad boy bonoko. Saa zingine ile like I want to protect my self esteem.
Mtu anataka kujua, umesema ya kwanza, ya pili mpaka ya 10, si ndio? But haikufika tu hapo.
Haikufika hapo.
So mtu ako like, before tuendelee, kutoka ya kwanza mpaka ya tano ndio ifike ya 10, what was happening kwa hizi tano? Nini ili happen? Nini ilikuwa ina happen mpaka inabidi urudie urudie? Kwanza ilikuwa zina fail ama ulikuwa unapata na Daktari Bonoko? Eh?
This is what I will tell anyone mwenye anapitia situation kama hii. Kuna kwanga na ile temptation ya kublame daktari.
Yes.
Kuna temptation nyingine ya kufikiria maybe umerogwa, maybe you are cursed.
Wewe ulifikiria umerogwa.
Actually, okay, those are the
Ndio uende sasa unataka kujiua, ulikuwa umefikiria umerogwa.
Okay, what I thought, there are two things that zilikuwa zina happen in my life. One, nilikuwa na blame madaktari. Nasema madaktari wetu wa Kenya hawajui Kenya wanafanya.
Ni fake. Yeah.
Second, nilikuwa naona ni kama maybe God was punishing me because of something. So on one hand nilikuwa so bitter with madaktari. On the other hand pia nilikuwa bitter with God, Juu nilikuwa naona maybe he doesn't care, maybe he's just taking me through this.
With God.
Either my parents walifanya kitu, he's punishing me because of their sins, ama kuna mtu nilihurt, ama kuna kitu nilifanyanga yenye ilikuwa inanifanya nipitie through this pain, eh? But venye nilikomaa, and in this case sisemi ati mambo na age, ninasema in terms of the experience yenye nilipitia kuongea na madaktari, kusikiza cases za watu wengine, I was shocked kuna watu walikuwa wamepitia surgeries mingi kuliko hata mimi. So that is when nilikuja kurealize urethra is very delicate. Very, very, very delicate. Out of other body parts, urethra is one of the most delicate parts of the body.
Part.
Ikipata surgery, nini, ikipata scratch kidogo hivi, it can change the entire of your life. Unaona? Haya, something else, eh? Ujue urethra si imepasuliwa hivi na imeshonwa, iko delicate sana. So every morning mwanaume akiamka, so kuna hiyo expanding.
Yes.
So unapata saa zingine hizo sutures, zinakuwa nini, kunakuwa na hiyo stress. Unaona?
Yes.
Kwa sababu ina stretch hivi, so it is, yeah, ina strainiwa, unaona?
Na strain kunini?
So unapata maybe the same same, kwa hiyo nini, kwa hiyo sutures, kunakuwa na tear, hiyo tear inakuwa scar, the same same thing nini. Haya, another thing, ukifanywa zile surgeries, lazima uwekwe hiyo catheter. Catheter iko na purpose kadhaa. One ni kupitisha hiyo mkojo.
Mkojo.
The other thing ni ishikilie. So unaona kama venye nini, nyumba ikijengwa lazima iwekelewe mbao hivi mpaka ile slab ikauke, then zitolewe.
Ikauke.
So pia inasaidianga kuhold nini, kuhold hiyo part hadi ikauke. The other thing inasaidianga, catheters zinakuwa na sizes. Utasikia kuna size 14, 16, 18, 24 hivyo. So ina maintain ile length ya urethra. Juu ikifanyiwa hiyo suturing and then iachwe hivyo, ita shrink. So unapata yes imepona, lakini ni kastream kadogo sana kanapita mkojo. So nilikuja ku understand all these things. Nikakaa hivi and then daktari akaniambia for men who are sexually active, young people, because of that waking up and the body is already up, sometimes inaweza take longer than maybe mtu ako 70 years, mtu maybe they are no longer sexually nini active. So nilikuja ku understand all those things. And then sasa kwa sababu ya kutumia catheter for long, unapataga in most cases uko vulnerable to nini, kupata infections and all that. Na ukipata infection kidogo, inaweza sababisha the same same issue irudi. Yeah, so those are the things zenye nilikuja ku understand. And that's why nilisema I always create awareness, kwa sababu kuna ule mtu mwenye mimi hata kuna watu nikifanya fundraising unapata mtu ananiambia hata nilipia hadi flight ati niende Uganda, Nipatane na prophet fulani ama niende Mombasa nipatane na prophet fulani niombewe, because I believed in curse. Yeah. But it is not curse.
So sio kazi.
Not curse.
So what was the problem kwa hao dokta 10 before tuende kwa wengine wamebaki?
I wouldn't blame any doctor niseme kulikuwa na shida. I always say they tried their best. They tried their best. Yeah.
Do you think before tuongelee hizi zimebaki, ungeenda India from first day, haungefanyiwa hizi zote?
Okay, one, our Kenyan doctors wali try their level best. Eh?
Yeah.
They did their best. But actually kuna time ni venye nilifanyiwa surgery ya 10, I was given a referral. After wamejaribu, 'cause actually mahali nilikuwa nimefika, nilikuwa nimeambiwa sasa inaonekana nitaka permanently kwa catheter. Hiyo time nilikuwa nimewekwa hii inaitwa suprapubic. So nikaongea na daktari akaniambia probably you can try going to India. That's when I got a referral nikaenda India. Something yenye nilipata ikiwa a bit different between what was happening locally and out there. And sisemi hivi in a bad nini, ni kuelimisha.
Ni kuelimisha tu.
Investigation za condition ya mgonjwa kule niliona ikiwa more thorough than
Hapa kwetu.
exactly. Cause venye nilienda India, the first like 4 days, every day nilikuwa naenda kufanyiwa either hii imaging ama hii scan ama consultation na huyu surgeon. And then kule unapata the people wenye wana make decision, it is not one person, si urologist mmoja, it is a panel. Maybe unapata kuna like urologist kama wanne. They sit down, they analyze everything, wanakuelezea and then wanakupatia options. Kuna hii na anakwambia percentage yake, success rate yake ni 95%. Wanakuambia kuna hii ingine ni 40%, kuna hii ingine ni 70%. Then they give you, wanakuelimisha kabisa. So that hata ukisema I'm okay, unajua ninafanywa hivi, life itakuwa aje, and then the success rate yake iko aje. Yeah.
So kumaanisha instead mtu kunini kusumbuka hapa aende tu mara moja.
If okay, me, according to me, and I'm talking out of my own experience, eh?
Tuongeleshe kwa sababu yes, kwa sababu sasa okay, unajua sasa nisipokuuliza maswali kaa hayo mtu atakuwa like then, kwa sababu kuna mtu ako pale ndiye ameanza ya kwanza, kuliko aende paka ya 20 hapa, aende once kule.
Eh. Yeah. Okay, let me put it this way. Surgery za kwanza zipatie an average of half a million each. Ni sawa? Half a million each, an average. Kuna zile zilikuwa zinaenda juu. But wacha tuzipatie an average of half a million. Ukiongeza ati kuna dawa umeandikiwa unaenda clinic maybe 600. Na ni ngapi? Ni 10. Si ndio? Na zote zilifail. Nikaenda India, wakaniambia kwa sababu ya venye nilikuwa nimefanywa scarring, eh? Actually India ningeenda once, but ilibidi niende twice. Kwa sababu ya venye nilikuwa nimefanywa scarring, lazima wangeipasua, nikae hivi open, then wakatoa nyama kwa mdomo. Wakatumia nyama za mdomo kureconstruct another urethra. So mara ya kwanza venye nilienda India, nilitumia I think around 1.6 ukicombine kila kitu, sikumbuki vizuri, but there about, eh? Ya pili it was I think around the same figure. Hiyo ni how much? Ni 3 point something, eh? Na nikarudi huku hivi nikiwa kabisa.
Sawa.
Actually nikitoka India mimi sikutoka na catheter.
What?
Yeah, nilikuja kama nilikuwa naingia kwa choo chwa kama nimetoka.
Chwa. Yaani unaingia mkojo imetoka na umeenda zako.
Actually nakwambia nilifurahi mpaka niliacha kama nimekojoa kwa kitanda India. True story, hata ukiangalia kwa ni ukweli.
Okay, yeah. Aki watu wa India watatutafuta.
No.
Wewe sitaki vita mimi. Mimi nataka unichafulie jina.
Nilipromise.
Aseme ndio ule mgonjwa alikojoa kwa kitanda huko.
Nikitoka Kenya nilikuwa nimepromise watu and they kept on exactly.
Ulikojoa kwa kitanda India kwa sababu ulikuwa very happy na unataka kuconfirm kama uko sawa.
I was so happy, so excited. Yes, nilisema siamki hapa. Chwa.
Wacha nikojoa hapa kwenu ni confirm kama niko sawa.
So
Wewe naye ni mkali wa.
sasa Mimi siambii watu ati go here ama pale. And actually when people ask me, I always, hata urologist wa huku,
Uliomba Mungu msamaha before endelee?
niliambia Mungu asante. Sikumuomba msamaha. Hey, I was so happy. I was so excited.
Wacha.
I was so, yes.
Ukasema ni confirm.
Na nikapiga picha na nikapost.
Wacha.
Yes, ukiangalia Facebook yangu iko huko.
Yaani ukojoa kwa kitanda ya hosi ya India.
Yes. Nilala hivi, ni kama nimelala.
Ulikuwa oh, ukasema wacha nikojoa hapa.
Yes. Yeah.
Ni confirm.
Yeah, I was so happy. So, now to go back to that question ya umeniuliza, I don't like, I never market for anyone.
Eh.
Me, I create awareness.
Yeah.
Unaona?
Na hiyo ndio kweli.
Tuseme ni kama sahii wewe ni daktari na at some point ulinisaidia and you did your best, even if siku succeed, but you did your best, eh?
Yeah.
Ninaangalianga the positive side of you. And I will always, maybe ni kesi yangu ilikuwa complex kwako, but ingine ikikuja kwako, utaihandle.
Utaihandle vipi?
So I always say, if you are here na hauna hiyo uwezo yote ya kwenda kule, there is a doctor I can refer you to. But kama uko na uwezo and you can go out there, chomoka tu mara moja.
Enda tu once.
Unaona?
Usishinde hapa.
Yeah, last year venye Mungu aliniponya, last year kuna jamaa nilipeleka India.
Yes.
And niliona interview ulimfanyia, jamaa anaitwa Collins.
Yeah. Alikuwa huko kwetu.
Yes, alikuwa amefanyiwa surgery 19. Unaona? Tulienda kule India, alifanyiwa moja and he came back akiwa sawa. Sasa hata kama anarudi huko anaenda clinic.
I think inafaa tumrudishe kwa show.
Yeah, unafaa umrudishe.
Yeah.
Well, anafaa kurudi kule kwa sababu ya review, cause venye walienda walipata alikuwa na shida hiyo ya hypospadias, then wakapata kumbe alikuwa na shida pia ya bladder. Anafaa kwenda kule review and all that, wajue what they will do, eh?
Yes.
But ukiangalia venye aliteseka na kule walifanyiwa surgery moja, now you can make your own decision.
Do you feel, or according to you now, be open, eh? Kenyans doctor failed you? Yes or no?
Mi ni mtu wa theory sana.
Yes or no?
So let me
Yeah.
I always say, eh?
The answer ilikuwa tu yes or no.
Yeah. Aya,
Do you think Kenyans doctor walikufail?
just allow me to put it this way, eh? Mi ni mtu mwenye hupenda ku appreciate watu sana.
Okay.
Either things work for me. Kama sahi, for example, I can come to you, maybe I need money, nimekwama. Ukuwe hauna pesa, or maybe uko na pesa but uko na commitment mahali. But uni encourage ama uniambie, "Isaac, by the way, you can do 1 2 3 4 na inaweza kupatia pesa." I may not have gotten the money from you, but ile advice umenipea ama ile maombi umeniombea, it is as good as the money that I would have wanted, eh? So that's why I'm struggling to say yes or no, because walinisaidia. Because kama saa hii, let me give you an example. Kuna wakati nilikuwa nakaa hapa hivi Githurai. So nikawekwa catheter on Saturday jioni. Nikajaribu kutafuta catheter mahali kwingine juu ilienda actually nilikuwa na cross Tom Mboya kuja isaidia Luthuli. The catheter busted, ikatoka. So nikakaa the whole of Saturday usiku nini kama sina catheter, kuamka nimeblock kabisa. Sunday sikukojoa the whole day. So niliamkia hosi on Monday very early. Wakajaribu kuweka catheter, ikawashinda, ikawashinda, ikawashinda. Nilienda more than five hospitals, eh? I ended up kutolewa mkojo na sindano. Unaona? So there is a doctor mwenye alinisaidia when there was an emergency, because you can imagine ningekaa na hiyo mkojo ingeanza kurudi kwa kidney, sahii ningekuwa natafuta pesa ya kidneys, unaona?
Kidney.
So in as much as they never helped me ati nikapona, they did their best.
They tried.
Yeah, they tried kabisa. Then Mungu akanisaidia nikaenda kule, nikapata maybe watu wenye either skills zao ziko juu or maybe process yao ya treatment iko more advanced than ya huku.
Different.
Wakanisaidia na nikakuja nikuwa sawa. So in that case, I don't know whether to say yes or no, but I'm always grateful because they did their best.
Back to story. Now tumefanya ya 1 mpaka 10.
Yeah.
Tuambie ya 10 yenye ilisababisha mpaka uende ufanyiwa ya 12, ya 11 na 12.
Haya, when nilifanyiwa surgery ya 10, actually nilifanyiwa in March 2023, and I have never been so hopeful like I was during that time. Hadi nilikuwa naambia watu, finally Mungu amefanya and all that. Then nikaenda nikatolewa, kwanza walitoa catheter ya huku chini. Kutoa ya huku chini, nikakaa nikakaa, so kuna venye nilikuwa nakojoa, but hii ingine imebaki just in case nini ile block watumie ingine badala, juu process ya kuwekwa hii, it is very painful. Ya kutobolewa hapa hivi hadi waweke catheter kwa nini, kwa bladder.
Ni very painful.
It's very painful. So nimekojoa kojoa hivyo, then nikatolewa hii ingine. Then I was going to see a friend of mine Rongai. Nimekunywa maji, nimekunywa maji, then nimefika pale town BS. Nimeingia kwa hiyo choo, nimekazwa. Sasa unajua kitambo nilikuwa na avoid kukunywa maji sana. So naingia choo ya kanjo, ninajaribu kukojoa, haitoki. Nikasweat, nikasweat, niko zile za sasa Mungu, honestly, what is this you're doing? Then kutoka ninaenda ninapata T-shirt yangu iko na maji hapa hivi. But nikafikiria maybe kwa sababu ya frustration nilioga mikono vibaya, nikapata maji. Then nikaenda kwa my friend kwenye anafanyia kazi. I was so bitter with God. That time I wanted to actually to commit suicide. Nilikuwa nakumbukaga venye tuliingia kwa ofisi, ni kama alinotice colleagues wake wanajua siko sawa, so wakaanza kumuuliza ile quietly, kwani kunaenda aje? Akaniambia tutoke tuende rooftop tukae huko tuongee. So nimeenda huko, ninaangalia chini, I think ilikuwa 7th floor or 6th floor, sikumbuki vizuri.
What?
Nataka kujirusha cause I was so bitter with God. Mungu, yani why did you even allow me? Na hiyo time, yeah, na saa hizo kwanza nilikuwa naenda online kutafuta pesa.
Allow this to happen to me. Guy.
So what is this, honestly?
Yes. Yes.
So I wanted to throw myself nini chini, nimalizane, yeah, nimalizane na hii story.
Seven.
But sasa the only thing yenye ilinisave, this friend of mine ni a single mother, ako na msichana. So I was like, nikijirusha hapa na hakuna CCTV, definitely huyu hawezi jitoa.
Yes.
Hakuna witness. Ni yeye tulikuwa na yeye, zile CCTV ziko huko, ni zile ziko kwa lift. Na kule kazini alionekana tukitoka na yeye. So how do you even explain ati nilijirusha?
Utamweka kwa ngori.
Of course, hajani record, sijaacha nini suicide note, atajitoa aje?
Yes. Yes. Yes.
That is the only thing yenye ilifanya nisijirushe because I was so frustrated. Nilikuwa zile za mbeleni nilikuwa nimetry kabisa, like ninatoka ninaenda kununua dawa. Saa zingine najifungia kwa nyumba, nasema sitaikula, nitajifungia nikufie tu huko, nijistarve mpaka nikufe.
What?
Yeah, so many times nimetry vitu mingi sana. And that's why I don't like judging people, eh?
Yeah.
So tuko huko juu, my friend akani encourage sana, nakumbuka akinishika mkono hivi, and we prayed, we prayed, we prayed. Then kwa sababu ni side ya Rongai, nikaanza, unajua sasa ukiwa Rongai unaona ndege zikipita.
Yeah.
Nikaanza kuziangalia hivi, nikaambia Mungu, why don't you make a way niende India nitengenezwe.
Yeah.
Aya, after that time kuna wakati another friend of now post that nini that day, because nilimaliza nikarudi nyumbani after tuliomba, nilienda kwa choo and miraculously mkojo ikaanza kutoka, but haikuwa mingi. But to me hata kama ni drop moja ilikuwa miracle.
Yes.
So venye nilienda nyumbani nikakaa nikakaa and remember this time bado nilikuwa naenda kuhustle. Cause at some point nilipata help ya well wishers, nikarudi shule, nikasomea mambo ya beauty. So nilikuwa nafanya makeup ile kuhustle, eh? Na saa hizo niko na catheter.
Yes.
So nilikuwa kazi na huku Karen. So a friend of mine akaniambia, alikuwa ameniambia the previous day, akaniambia anatoka Saudia, but hajui kucross kutoka airport kwenda kwa stage yao. Anaogopa Nairobi. So nikamwambiaje, si nikuja nikuchukue, tuchukue Uber nikupeleke mpaka kwa stage wa uende. But mi nilikuwa na another agenda. So nilitoka Karen nikafika kwa nyumba, nikachange, nikapiga luku hadi airport.
Yes.
So tukiwa pale airport nikamwambia Anisaidie na bag zake na ile trolley. Nikamwambia nipige picha. So alikuwa anacheka, ananiambia aje, "Hey, wacha show off. Sasa nataka tu watu wajue unataka kufly." Nikamwambia nipige picha and then nitumie. So she took the photos na akanitumia. I went to my Facebook. But around this time nilikuwa nimeanza nini kushowcase how I live as someone who uses a catheter. So nilikuwa naamka, like leo ningeamka, ninaonesha watu how to sleep ukiwa na catheter, how you secure it, and then ninaikomba. Actually story yangu nilikuwa naipatiana na three angles. The painful part of it, how I survive, and then something happy that I do maybe to keep myself mentally healthy, eh? So nilikuwa na like naoneshana watu venye nina secure catheter, maybe how it is painful kuishi nayo. Then ninapika, maybe leo nasema nitapika pilau because I love cooking.
Okay.
Sasa ikaanza kuleta traffic kwa nini kwa TikTok yangu. Nika gain so many followers, eh? So this time nikaenda kwa Facebook, nikapost hizi picha, nikaambia watu out of faith, by the it was crazy faith. But this time, even before this, nilikuwa already nishachukua passport na nikapelekea mama yangu, nikamwambia kae nayo for a whole month, na medical documents. Nikamwambia, "Si wewe ndio ulinizaa, shika hizi." Nikamwambia, "Hii inaitwa passport. Siendi majuu. But sasa hii ni kama ID ya kukuonesha, like ukipata chance ya kwenda majuu unaweza enda nayo. Iombe, uambie Mungu what you want him to do for your son." Mamangu akapiga maombi ya whole month. Nikaenda nyumbani, nikachukua passport yangu na documents zangu. Mamangu akaniambia, "I don't know mahali ulikuwa unaenda, but niliona umefly out of the country." Nikarudi. So nikaenda nikapost nini Facebook, nikaambia watu, leo nilifikiria kupush Mungu kwa kona. So nilienda airport, nikapigwa picha na nikaambia watu mimi am not flying. But nilienda nikaambia Mungu ninataka kwenda India, hadi nikachungulia nione kwenye ndege za India zinakuanga. Yeah, but it was a crazy faith, eh?
Yeah.
Sasa watu wanacheka, wananiambia, "Hey, we faith yako it is crazy." So venye nilipost, there is a video niliweka, sasa ile kwa appeal kwa watu, nikaambia watu, I think it is the time niende India. Ilikuwa clip ya I think 4 minutes. That was the turning point. Kuna huyu jamaa anaitwa Karangu, I think unamjua, ni philanthropist, eh? Aliendanga tu akachukua ka video akarepost, akasema, "Sorry bro." Hivyo tu, "Sorry bro." Do you know within 3 days nilikuwa kwa simu yangu ilikuwa na more than half a million.
Wow.
Yani from this time nilipost hii nini ile post ya ati ninaenda India, exactly after one month I was flying to India. Na siwezi kukuambia kuna mtu alini promise, hakuna mtu mwenye alikuwa ameniambia ati India kunaendanga hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nilikuwa naona Mungu akifanya vitu mpaka ziko zile za wait a minute. Kwani yani ulikuwa unanipigisha hizi kona zote ukijua kuna siku utaflip kila kitu within a day.
Before you went to India, bado tuko hapa hivi. Wakati sasa this need happen, job ika lost, eh? Ikapotea. Then nini ulikuwa unafanya nao kujikeep busy, ku make sure you eat also una nini kwenda kwa daktari na ku make sure unajua sasa ukiwa Nairobi, tunasemanga Nairobi ni shamba la mawe. Mahali yani kumekauka, lazima ujitume ndio upate. Nini ulikuwa unafanya hii time yote?
So before ni lose ile kazi, mimi nilijifinyilia sana cause I come from a very humble background, eh? So venye nilipata kazi nilijifinyilia sana. Within no time nilikuwa nimenunua mpaka ki pick up kia transport. Nimefungua kinyozi and all that, eh? So venye nilipata sasa hii condition, nikakuwa sasa niko in and out of hospital, nime lose job, eh? Most of these things zilienda chini cause unajua kazi ni mwenyewe. If you're not able to monitor it, utapata imeenda hivyo.
Imeenda.
So nikakuwa frustrated, nikauza and all that. So life ilienda pale chini kabisa cause now you can imagine sina income.
Ninatafuta rent, natafuta food and all that. Na and on top of that, actually, venye nilifanywa surgery ya tatu, that time nilikuwa na medical cover ya kwenye nilikuwa nafanya kazi. Do you know niliambiwa the last ile day nilikuwa na dischargiwa, nikaambiwa insurance ime decline kunini kulipa bili yangu. Saa hizo imepiga half a million. Kuuliza ati walisema ni it is a recurrent case, ni kama nilificha niko na shida ya mwili yenye inarika. It's like the way mtu anaweza kuwa ako na kesi kama cancer, but hauja disclose. So unaenda unatibiwa the same condition, so ako zile za, "Oh, kumbe ulikuwa na a medical issue yenye inarika lakini hauku disclose," cause unafaa kudisclose kitu kama hiyo. So wakakataa. So everything yenye nilikuanga nayo kwa account nilichukuanga nikalipa. So basically nikitoka kazi nilitoka ni kama ni kama mtu amedeportiwa.
Zero.
So nilistrain sana, but by and by nilikuwa napata hiyo time nilikuwa najiongea pole, but nilikuwa na shame cause nilikuwa nafanya kazi mzuri. Niko na ile shame ya kwenda kuomba. Mi sikudanganyi, niliteseka, ninalala njaa. Saa zingine maybe ninakunywa tu chai na kamandazi na nina survive hivyo. Catheter badala ya kukaa nayo, ideally nini, ideally catheter inafaa ichenjiwe, the ideal situation, eh? One week after one week. Inaweza kaa 2 weeks. But sasa nilikuwa nakaa na catheter even more than 2 months.
What?
Like by the time inatolewa hivi nika imeoza.
Wow.
Nikakuwa na issues za infections, like all the time I was sickly. So nika struggle hivyo, mabeshta wangu like wenye tulikuwa tunasoma nao high school wakajua, wakaanza kuni support, napata kidogo kidogo hivyo, nyumba najiongea, saa zingine na delay nalipa hivyo through friends, eh? Until 2018 nilipata help, nikarudi after I think nilikuwa nimefanyiwa surgery ya saba ama ya nane. Nikarudi shule, bado nilikuwa na hiyo shida, nikasoma mambo ya beauty. So kutoka 2019 nikaanzanga sasa kuhustle ile proper, like napata kazi na imagine nilikuwa nafanya kazi, client hawakuwa najua mi najikausha.
Wait.
Yes.
Na hiyo uchungu yote.
Yes. Mimi nakwambia hata kuna time nilitokaga theater kwa hiyo catheter, ile like ninakatwa hapa hivi, ninawekwa, nashonwa. Saturday na Sunday nilikuwa nimeenda Kirinyaga kufanya kazi.
Kusafiri hivyo vyote.
Yes.
Ulikuwa unasafiri aje na sasa umepasuliwa?
Unajua saa zile uko na shida, that's when actually hata watu wanasemanga, wazungu wanasemanga necessity is the mother of invention. Saa zile uko na shida kabisa ndio unajuanga, aya, kumbe hii idea inaweza work.
Yes.
Unaona? Kuna watu wengi sana, especially wakati wa COVID, walijua, aya, kumbe nakonga na hii talent kwa sababu ya shida.
By the way.
Before that hakuwa anajua.
Yes.
So I think hata mimi Mungu alinisaidia kujua many ways ya ku hustle. Kuna wakati nilikuwa nafanya academic writing. Ninafanya hivyo saa zingine na hata kuna watu walikuwa wananinyang'anya do. Niko kwa hiyo situation. Mi nakumbuka hata kuna mtu alininyang'anyanga pesa ya kwenda, hiyo time nilikuwa naenda hosi Kericho. Alinyang'anya pesa kama leo ndio niende kesho. But anyway, I forgave them kwa sababu Mungu aliniponya.
Na kama wanakuona wakutafute, mmalize tu hiyo mambo chini ya maji. Before iende public.
Sure. Anyway, siwezi andika mtu, but cause anyway, those are, when God is preparing a testimony in you, sometimes he allows you to go ile unapata hii ni wall kabisa, siwezi enda mbele.
Yeah.
Ndio saa zile anakubariki na mtu mwingine akuje kwa life yako akwambie niko na hii na hii shida, utaangalia hivi ukumbuke hii kuna wakati nilikuwa karibu kujiua because of this situation.
Yeah.
So you become more empathetic.
Yes.
Unaacha ile maringo ya ati nimejulikana sana so siwezi jiassociate na watu wengine, ama unaona ni kama ulifika wengine wananisumbua. Ukiona mtu akona maybe akona wound, unafeel hata hutaki kumkaribia and all that, eh? Mtu mwenye amepitia hizi shida, you become more empathetic.
Wakati nilikuja kwako ile time kukutembelea ukiwa msick, by then nilikuwa naona mkojo inatoka faster sana.
Yeah.
Hiyo nini catheter ilikuwa inajaa faster sana hiyo nini yake mfuko. Kwa sababu ulikuwa unashinda ukikunywa maji ukikunywa maji. Now, your friends, the one ambayo ulisema nao huyu ni wa kukufa na kupona. Huyu ndio tunakula naye kwa meza moja.
Yeah.
Wali remain kuwa friends the moment hiyo kitu ili happen ama wali disappear? And you mention that one friend ambaye alisimama na wewe.
This is what I will say. Shida huwa zinaondoa the people who hang around you because maybe they love your jokes, your company, what you do for them and all that. Eh? So in any situation utapata kuna wale watu, even in success by the way, kuna wale watu wenye wana stick around kwa sababu you worship them kwa sababu they are higher than you. So either way, either you win or saa zile you are losing, eh? You will have people running away or coming closer to you. Eh? So in this case kuna wale watu maybe I lost, I don't know whether niliwa lose simply because waliona niko burden kwao, ama maybe walifika mahali wakaona because I can no longer watch Isaac go through this pain na sina way ya kumsaidia, wacha tu nijitoe. I wouldn't know, eh? So I don't like blaming anyone, but what I would say, Mungu alitumia my pain kuniletea very nice people in my life. Kama wewe saa tulijuana na wewe through hii pain, si ni ukweli?
Hiyo time,
And there are so many people, kama saa hii nimepata so many followers because of the situation yenye nilikuwa napitia. So kama si kupitia hii pain yote, maybe singekuwa na the people who look up to me, wanasema when I look at Isaac naonanga yenyewe Mungu anaponyanga na maybe Mungu ako na a second chance. So siwezi taka kusema ati I lost people per se because hawakutaka kuwa associated na mimi. Maybe ni ile time kuna mtu niliona akisema, alikuwa ameweka post akasema aje, never blame those people who left you at some point, eh? Maybe God had planned they would come as far. Unaona? So ni kama gari. Kama sahii let's say unatoka Thika na unashukia Roasters. Hauwezi sema ati hiyo gari kwa sababu wewe unashukia Roasters lazima ifike hapo hivyo isimame hapo ama irudi.
Lazima iendelee.
Wewe unafika stage yako, unashuka, wao wengine wanaendelea. So that's how I take nini, even friendship, eh? Kuna wale watu wanakonga wamewekwa na Mungu, watakuja up to a certain point, eh? And I appreciate. Maybe hawakuwa physically kwa life yangu, but silently walikuwa wananiombea. So I wouldn't say waliniacha or anything. But of course kuna wale unapataga maybe someone decides to ghost you. Yeah. Maybe walikuwa na struggle zao pia wao, which were probably bigger than mine, eh? So I wouldn't blame. So I would only focus on the positive side of it. Watu wengi sana wamenisaidia, strangers who became brothers and sisters to me, and especially online. Yeah.
Na tumebakisha 2 centuries. Tuambie vile ili happen mpaka ukakuwa sawa.
So hizi surgeries, well wishers wakakuja in their numbers. Mimi ninasemanga, I always naonanga watu wakiongea vibaya kuhusu social media, but to me social media has been blessing to me. Huko ndo nilipataga chance ya kurudi shule, huko ndo nilipataga clients wangu, huko ndo nilipata msaada ya kwenda India. And right now I'm okay courtesy of those friends, eh? So nilipata support, overwhelming support. Mi hata nikienda India nililipwa mpaka rent, shopping yangu I think nilikaa almost a whole year sijai nunua vitu zingine.
Kule
Huko venye nilienda nikarudi huko kwa nyumba.
ukarudi.
Yeah. Nikiwa India they would call me, they made sure niko sawa and I was getting everything. So I will always be grateful to all those people wenye, our social media.
Tunawasalute.
Yeah, manze, may God bless you. So nikaenda kule, daktari akanielezea the kind of surgery atafanya, inaitwa buccomucosa urethroplasty. So hiyo ni ile ya kwanza nilienda nikakatwa nini, the whole of penis hivi ikakatwa kabisa, ikatandazwa hivi. So nikawekwa catheter mbili. No, hiyo time, yeah, nilikuwa nimewekwa catheter mbili. So nilikuwa nikae huko kwanza wa observe venye inapona, then wani release nikuje huku Kenya cause it is expensive kukaa India. So wakaniallow nikuje nikae 6 months, then nirudi kule wajaribu sasa kuconstruct another, you see. So nikafanywa ya kwanza, nikarudi nikakaa 6 months, the same same people wakanisupport tena, nikarudi kule nikafanyiwa grafting. So nilikuwa nakatwa nyama kutoka kwa mdomo, wanaenda wanazigraft inside kwa penis inside, wakaitengeneza vizuri urethra ingine.
Nikakaa huko, I think nilikaa one month na either one month one week ama 2 weeks, eh? Nikarudi huko. So nikitoka kule nilirudi kama niko sawa. Sasa ilikuwa wound kupona. Unajua the wound takes time, eh? But already ilikuwa imeshikana. Yeah. But sasa something actually hata daktari aliniambia alifanya kitu hajaifanya. Juu niliwekwa the biggest catheter. Niliwekwa catheter size 24. Na ideally nilikuwa natumia 18 ama 16. So ali expand ni kama kuiforce kabisa. Ndio hata kama ita shrink irudi kuja 18.
Wow.
So nikitoka kule nilirudi kama nimepona. But now
Hapo but now ndio tunataka kusikia.
yeah, and I will say this because I want to encourage men to never be embarrassed.
Yes.
Because like I told you tukianza, kuna mwanaume analalanga kwa club kukunywa pombe, not because they have a lot of money, not because that wanapenda happy sana, but because there is something they are hiding. Kuna mwingine ako abusive to the wife or to the girlfriend kwa sababu hana ile like hajajikubali aseme hii ni shida like any other.
Yeah.
So ana vent frustration zake kwa watu wengine. Kuna mwingine ako so rude to his employees, wengine wako all over, like ameanza vitu zingine crazy because they don't want to face what is happening.
Yes.
Venye nilifanywa surgery ya 2023 huku Kenya, that was the time nilikuwa ninajua I will never ever settle down in marriage. 'Cause venye ilifanywa I lost everything, erection ikapotea kabisa. Daktari akanipromise itarudi after a few months, maybe 4 months. Nikakaa, alarm imezima kabisa. Nikakaa nikakaa whole year, alarm imezima kabisa. So venye nilienda India, daktari akaniambia, and that's why naambia men, there is solution to the things that wanafikirianga hakuna solution. So venye, and that's why ninasema I will not compare Kenya na India, but sasa venye nilienda kule nilielezewa, nikaambiwa nisiworry, kwanza wa treat the bigger part, eh. Then ingine wakaniambia wangetengeneza implant. There are different types of implants, eh. Unatengenezwa such that you can be able to engage in sex, eh? Like there is a way unaweza inflate in a stand like a normal man. Kuna zingine iko ni electric, eh? Iko na electric current. Unaona kama venye mtu anakuwa amewekwa pacemaker. So iko na kitu kama hiyo. So there is a way unaiweka on. Na kuna ingine wanaweza itengeneza ikae hivyo forever.
Oh.
Sasa when you want to get intimate, unai straighten, eh? Ukimaliza unaweza icurve iangalie chini hivi.
Oh.
Yeah. So akanielezea all those things, eh? So in a way nilikuwa najua sasa, nikaanza kurudisha ile hope. Probably akaniambia in case wakifanya sperm count zangu na waone niko sawa, I can still live like a normal man. Unaona?
Oh. Na hiyo huko umeambiwa huko.
Sikuwa najua. Mi huko nilikuwa najua kimeumana.
Hata you are done.
Yeah, hiyo kimeumana kabisa. So nikafanywa hiyo surgery. Nao nikifanyiwa surgery ya pili, hii sasa nimerudi 2024, daktari hata wa leo, hadi wa leo anajuanga ninafaa kurudi after 2 years, cause aliniambia lazima a treat, I make sure nimepona kabisa, sina infection hata kidogo, ile hizo issue zote zilikuwa zinanisumbua zote zimeisha. Cause ukipata infection na uko na ile implant, inabidi waitoe, na wakiitoa si ati wanaitoa kidogo, si kama venye naweza toa glasses then nirudishe. Hiyo inakuwa disposed and it is very expensive kuiweka. So but Mungu na yeye, nakumbukaga nikiingizwa theater, nilikuwa nasukumwa hivi but machozi ilikuwa inamwagika.
Oh my God.
Yeah. On one hand nilikuwa naambia Mungu aje, hebu Mungu angalia. Kutoka Kenya kwenda India na flight ni almost 6,000 kilometers. 7 hours 40 minutes ile ukienda na direct flight. Haya, the millions of money nimetumia. Nilikuwa naambia Mungu aje, kweli Mungu, nimejianika hivi online. Umenitoa all the way. Nimetumia all this money. Nirudi tu bado nikiambia watu niko na hii shida. Please, we cheza kaa wewe.
Hii ni maombi yako kwa Mungu.
Yes. Nakwambia venye nilitibiwa, nikakaa, nikakaa, nikakaa. Mi naamka tu siku moja, sisi wote tumeamka.
Uongo.
Ukweli wa Mungu.
Yeah.
Nikasema hii hata siwezi ambia daktari asiseme aje, ongezea do, kuna mahali niliguza.
By the way, ongezea, ongezea.
Si ndio?
Nilifanya, nilikuwa nataka nione.
Yeah, nikasema hii sasa ni ile ni kama venye unaingianga ushaingia kwa mati hivi, watu wakienda kutoka unapata kuna noti imeanguka hapa ya thao, unaokota, ati makanga anaanza kusema ati wewe leta hiyo pesa iko kwa gari yetu. Si wewe umeangusha, mimi nimeangukia, unaona?
Sio wewe.
Ah, sijawahi furahi hivyo.
Ukafurahia.
Ah, nilifurahia. So hakukuwa na God alinisave ile pesa ningetumia kuwekwa hiyo implant, then the pain of kufanyiwa surgery ingine. And then hiyo implant si ati ni permanent. Kuna zile like lazima uende clinic iangaliwe, ni kama mtu mwenye ako na pacemaker. Ukiwekwa pacemaker si ati kumaanisha ati nao imewekwa nao weenda. Lazima itaenda ibadilishwe batteries, juu iangaliwe and all that. But God saved me. Yeah.
So ukafanyiwa hizo mbili na zikamalizika kule.
Kabisa.
Now, mtu anataka kujua. Wakati ulitoka kule unasema uko sawa, uko fiti, unaenjoy kila kitu. When you came back, unasema mnaamuka nyinyi wote. Unaamuka mnaamuka. Unaamuka mnaamuka.
Yeah.
Ulifikiria maybe sasa it's about time.
Naona kale kanjia, naona kale
Ulifikiria maybe it's about time I test the car, the engine first.
Wewe naona ni kama umetumwa na followers wangu wa Facebook, eh?
Hapana, sio followers.
Kwa sababu kama kuna swali ninang'ang'ananga nayo ni hiyo.
Ulifeel now nimetoka India, nimekuja Kenya, madaktari wameperform, wamecheza kama wao, Mungu amecheza kama yeye. Ni test the car, the engine, ni feel inanguruma aje, inafanya aje before.
Nayo wacha nikwambie, kuna venye wewe unaweza angalia hivi na ile assurance ni gari ile assurance mechanic anakupatia, na wewe ukiingia kwa hiyo gari unasikia hii gari iko sawa.
Una feel. Na feel mgurumo, engine nini,
Yeah. Engine venye inaguruma sema hii hakuna haja ni waste nini petrol ya kuenda, hii gari yenyewe hii ni brand new.
iko fiti. Niende Thika sijui wapi.
Yeah.
Now,
Yeah.
10 years of going through surgeries.
Yeah. Yeah.
Ikikatwa the same place, the same place.
Yeah.
Kumaanisha hapo hukuwa na perform na ulikaa muda yote bila kukuwa na any lady.
For the longest time, nilikuwa kwa nini kwa hii situation, eh?
How many years hukulala na mwanamke kwa sababu ya
10 years.
surgeries?
Haya.
10 years. 10 good years.
Yeah. No, okay. What happened? Eh? At some point, kuna wakati hizi surgery zinakuwaga aje? Kuna wakati utafanyiwa surgery na umepona na umetolewa. Actually catheter inafaa kukaa either 1 month ama ikikaa sana 2 months, eh? Saa zile imetolewa unapatanga ulipona kabisa, like wound ilipona kabisa na hauna catheter. Unaweza kaa like 6 months ama 1 year ukistrain. Unaona? Mkojo inatoka lakini inatoka kidogo.
Kidogo kidogo.
But it doesn't mean uko na wound. That's why unapataga a man is married, for example, at some point actually hata daktari anakwambiaga, because utakuwa unaenda clinic anakwambia after this time you can try to do it, kwa sababu saa zile unafanywa surgery there are so many things wanaangaliaga. Besides kunini mkojo kupita ama wound kupona, wanataka wajue can you be able to pass sperms, eh? 'Cause wakikufanyia surgery ni venye hiyo sikumbuki nini hiyo imaging wanaitanga aje. There is a kuna kitu wanafanyanga, it's like kawaya karefu, kakonde karefu hivi, pale mbele inakuwa na kamera, unawekangwa all the way hadi kuna venye wanaweza weka mpaka kwa ureters, wanaziangalia kanapitia ndani ya ureters, kanaenda mpaka kwa bladder kuangalia kama kuna blockage. Unaona? Mimi Wacha nikuchekeshe. Leave alone hata hiyo mambo ya nini ya kuengage in sex, eh? Kuna wakati, and I always say this as a joke, although it is a serious thing, eh? Kuna wakati niliendanga surgery hiyo ya India. It was the first one, before wafanye surgery ya kwanza. So I got to a room, nikaambiwa nitoe nguo na nilale kwa bed. So kuna madaktari kulikuwa na wanaume wawili na one lady.
Hey.
So the lady akatoka, wakabaki wanaume wawili. So they take a very long kasindano, kasyringe karefu, then kuna kasindano pale mbele. So ninadungwa, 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 ninadungwa severally. Niliamka tu mara moja hivi nikawauliza, circumcise? Unajua sasa nini Wahindi wajuangi kizungu, so lazima uongee kizungu broken. Juu nilishindwa aje? Ah, watu wananidunga. Kwani ni circumcision nyingine? So akacheka akaniambia, no circumcise. You already circumcised. So akaniambia already uko circumcised and all that, eh? So that is not even the point. So nikaambiwa nichukue simu niangalie video. Initially nilikuwa nafikiri wananiambia nipige picha ama nichukue video nijuange before and after. So mimi nikaanza kurecord video. Sasa my manhood, ninajirecord. Akaniambia, no, no record. Watch, watch. Nikamuuliza what? Akaniambia open, open, open phone. So nikapelekwa mpaka kwa site za porn. Juu sasa unajua lazima waangalie kama like nini the extent of nini the erectile dysfunction, eh? Lazima uangalie extent kwa sababu I think kuna venye sijui naweza kucompare na, ni kama venye ukiwa na shida ya macho kama sisi wenye tunakuwa na issues za macho, eh? Kuna ile board inawekeangwa pale, so kuna ile namba unaambiwa usome, angalia unaona nini, unaona, eh?
Angalia, nimeenda hiyo nini.
Sasa hata hii kuna venye kuna hizo test wanafanyanga, ile unaambiwa hadi you watch pornography waone kama they can stimulate it, waone either kama ni mental ama kama nini, kama ni dysfunction iko to what extent. Haya, kuna wakati unafanywa surgery watakwambia because you can't nini, you can't get intimate, na wanataka kujua kama sperms zina nini zinapita, you're supposed to stimulate yourself. So tumepitia vitu mingi sana, yeah, in this nini.
Sasa hiyo sasa ni hiyo ndio tunasemanga the dark inaitwanga the darkness behind doctors.
Exactly, inaitwa necessary hivyo.
Hizo ndio huwa zinaendelea. Lakini sasa wanaitumia kukupima wewe,
Yeah. Yeah, it is part of exactly, it is part of the investigation wajue kama you can do this.
kukuangalia the function of your body.
Yeah.
Swala
So along that time nini like when these things were happening kule mbele kabisa, kuna period like ningepata daktari ananiambia you try, we see how it will nini. So initially it would happen.
Do you regret taking 10 years kutafuta matibabu ama kutafuta vile utapona, instead ungetake tu 1 month na upone?
I don't like regretting in life, eh? Because I believe everything happens for a reason. If I took one month na nipone, leo hatungejuana na wewe.
By the way.
Unaona?
Na ungekuwa hapa leo.
Singekuwa hapa leo, singekuwa na encouragement wenye wanapitia hizi situation.
Yeah.
So I never regret that. I would say it was a process of being prepared for a time like today.
Okay.
Saa hii ninaweza enda public niambie men, it is okay to feel the way you feel. But on the other hand, there is another world whereby kuna opportunities mingi sana za ku regain your self esteem, kutafuta nini medical help na upone. You don't have to drain yourself in alcoholism ama violence ama ujiue na depression. You can always say I'm not okay. And I always say ukiona mwanaume mwenye anasema, "Hey bro, manze siko sawa," that's a very strong man. Society itasema, ah, we ni nini, we kama mwanaume. Lakini ukiangalia vizuri, that's a very strong man. Ni ule mtu mwenye anasema yes, ni ukweli nimejaribu na kuongea ukweli I'm not okay.
Kwa sababu sasa ni kama tuna wind up, eh? Umetest gari machine tangu utoke India? Hii ndio watu wanataka kusema kwa sababu 10 years, 10 years, 10 years haujanini hivyo, sasa nataka kujua umekuja kutoka India na umesema uko perfect.
No,
Umetest gari machine kuconfirm?
what I would say,
Swali ni umetest gari machine?
yeah, so
Umetest. Swali ni yes or no. Wacha kutupeleka mbali mbali. Wacha hiyo mambo yako, si hatutaki hiyo. Yes or no?
Gari iko sawa.
Umetest?
Gari iko sawa kabisa.
Okay.
Yeah, gari iko sawa kabisa.
Sawa sawa.
Wasikuwe na hofu.
Oh.
Maombi ilijibiwa.
So mwenye ako pale maybe ni mdem na anaona hapa ni kama tunaweza kuwa na a good husband. Arushe mistari. Ama already ushachukuliwa tena? Kwa sababu wako confused. Kama gari iko fit na imerudi mpya, then tuone kama inaweza fanya kazi.
What I would encourage them to do is
Lakini wewe unatupeleka mbali mbali sana.
si mbali, si mbali.
Wewe unatupeleka sijui Kawangware, sijui Thika Road, tumerudi Chokaa, Ruiru na tuko tu hapa Thika Road.
No. Yeah, tuko Thika Road bado. Na hii kwa hii Thika Road ndio nasema, you see, building bonds, friendship bonds inakwanga more important than anything else.
Uko na mtu? Wasishinde hata wakinini.
I'm focusing on creating very strong bonds, because I believe whoever I will settle down with will be my best friend.
Okay.
Ndio, because what I realized was it is very easy for you to fall in love. Let's say, cause kuna watu wengi maybe wanakuangalia wasema, na so and so I would want and all that. But having gone through a period of pain for 10 years, na si ati ni kuumwa na kichwa, tunaongea kuhusu kasusu. You take time to heal, mentally, financially lazima ujaribu
Simamisha vizuri.
kujisimamisha and all that. So my main focus inakwanga building that friendship bond, eh?
Yeah.
Ndio kama kuna that one special person, eh? By the time saa tunaambiana we can do life together, yeye ana understand ile pain nimepitia. Akiona saa zingine nina act this way ama nina react the other way, ana understand, nasema aje, huyu mtu si ati ako fed up na mimi. It is a process of healing. Yeah. So ni kitu yenye you don't wake up one day and then you're healed. Hii healing ingine ile physically, like mahali kulikuwa na shida, iko sawa kabisa. But the other one inakonga like kuna wakati nitaamka, then I remember something that happened. Like the other time niliendanga a certain hospital huku hivi, and a certain nurse akaniambia very painful nini words. 'Cause unaona nimepasuliwa hivi. Alinishautia mbele ya watu, ananiambia, "Ah, we na wewe unatudanganya huku, wewe ni mwanaume unakaa ni hermaphrodite." Ati kwa sababu nimepanuka hivi, so anaona ni kama, you see.
Wow.
So those things zinaletanga very painful memories, eh. Kuna place nitaenda nikumbuke hapa hivi nilienda hivyo, catheter ikaanguka, nikajikojolea mbele ya watu. Nina feel embarrassed, maybe kuna mtu ananiona anakumbuka. So it is something that you take time to heal, eh. So I wouldn't want to be a toxic person kwa sababu probably I'm carrying some burdens from behind. So that's why nimekuwa nikijipatia hiyo time kuheal. I joke with people, kuna wale we are close, tunaongeaga vitu mingi and all that, but eventually in the fullness of time Mungu atafanya kila kitu ikuwe nini. Maybe the next time ndakuja hapa hivi tutakuja tuko wawili, the Mwauras.
By the way, the Mwauras, by the way itakuwa fiti. Now mtu ako like kama Mungu angekuonyesha what will happen wakati ulikuwa hiyo job, uta go through all this na leo ukuwe sawa, ungekubali?
Yeah, ningekubali. Ningekubali. Because ni ukweli, it is true, it is true.
Ake Mungu anakuona na watu wanakuona.
Let me tell you, if you talk to any pregnant woman, that kajourney, unaona those 9 months, they are tough, very tough.
Yes.
Kwanza hata climax inakonga ile kwenda delivery room. But let me tell you, the moment tu amejifungua hivi anapatia wakatoto, oh my God, the joy yenye inakuwa hapo. So the process inakonga very painful.
Nasikia wanasemanga sasa wanaenda kujifungua. Sitawahi tena jaribu na mwanaume yoyote.
Yeah, sitawahi.
Hata iwe nini. Akijifungua tu hivi anarudi huko.
Bas. Unaona? So, and I'm saying this with all sincerity.
Those were 10 very painful years. Kuna wakati kuna mahali kwa nyumba yangu kunakuwa na kadoormat, na hiyo doormat nilisema God akinisaidia nitai maintain as much as possible, eh? It used to be like my altar. Every night nilikuwa napiga magoti hapo hivyo nikiplead na Mungu anisaidie tu nikojoe hata kama ni drop moja. It was painful. Kuna wakati nilikuwa naenda hiyo unaona kuwekwa catheter na kutolewa, it is very painful. Saa zingine kutembea nikiwa in that condition, niko na catheter mbili, niko na wounds huku hivi, singeenda kutembea kwa mtu cause nitaketi aje juu ninaogopa nitata discharge kwa nini kwa kiti yako and all that, kuji isolate and all that, eh. It was a very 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 painful nini process. But now saa hii venye Mungu aliniponya, I sit down and I'm like, I don't know how I made it, but I thank God because nilivumilia nikamaliza. Ati saa hii ninaweza kuja hapa hivi niambie men, eh? There is a solution to whatever you are going through. Usijifiche, usifeel ukuwa embarrassed. Unaona, kama singepitia through this pain, eh? Kama huyu jamaa nilipeleka India, saa hii maybe angekuwa hata ame give up, amejiua, angekuwa anateseka. But through my story alimanage kwenda huko na nimerefer wengi sana. Okay, I'm not blowing my own trumpet, eh? I'm just answering whatever you've asked me, eh? Like through my story kuna watu wengi sana, hata wazazi wengi, inbox yangu imejaa hivi. Mzazi ananiambia, "Hey, mimi sikuwahi jua ati mtoto anafaa kuangaliwa kasusu wangu, kumbe nilienda nikaambiwa ako na hernia, venye kaball kalipanda kamekuwa huko, lakini sasa amefanyiwa surgery kameshuka." Unaona? Mwingine, oh, kumbe mtoto wangu, kama kuna mzazi mwingine, my friend, kijana wake aligongwa teke. Amekuwa ki complain, nasikia uchungu, anasikia uchungu, anaenda hosi, anapewa antibiotics nini nini, anapona kidogo. Venye tuliongea naye na nikamrefer kwa certain urologist. Kumbe ilienda ikagongwa ikapanda na ikakatalia huko. So karibu ioze.
Oh, zinapandanga
Yeah, imegongwa imepanda hivyo, so ni kama imeozea huko. Actually aliambiwa kama angekaa ingeozea huko na maybe hata angekuwa infertile.
na huwa zinapungua tena.
Imepanda then inashuka.
So ikipanda na ishuke, ni nini inafanyika?
Ni adaptation. Ni ile like kuna baridi inapanda, kukiwa na joto kanashuka.
Oh. Unajua kuna mzazi anatusikiza then ako like, mtoto wangu kwale nikiona imepanda itaishuka kweli?
Inapanda sana sana kukiwa na baridi, unapatanga hata hiyo scrotum imeshrink.
Imeshrink.
Zimepanda.
Yes.
Ni adaptation. Kuna ile temperature inafaa ku maintain. Kukiwa na joto sana inashuka ndio ipigwe na kaupepo.
Labda kuna mwanaume pale anasema now that imepanda ama zake labda ziko lakini zimeshrink. Kabani zilienda, how can I put it? Ni kidogo. Ni kama vile unanyonyanga sweet. Alafu kana kadogo.
Kadogo, yeah.
Kuna uwezekano pia
We are created differently. Hatukukuwagi the same. Just like unasikianga, yeah, in case kama kuna anything yenye una doubt, eh, maybe una feel pain ukikojoa, unaona pimples zimegrow hapo hivyo,
So pia anaweza enda asaidike bado. Hapo kwa kichwa.
ama ndani kwa urethra, ama unaona usaa kidogo, please enda kwa daktari.
Natoka. Kimbia haraka haraka.
Na hizi shida by the way hazikuwagi ati as complex as we think.
Really?
Kengine unapataga unaandikwa, unaweza hata andikwa dawa ya 200 shillings. Shida yenye ulikuwa unafikiria it is the end, iishe tu hivyo.
Really?
Yeah. Yeah, mi nakumbuka a certain boy, eh, alikuwa na shida, mzazi alikuwa anafikiria ako na ball moja. Kwenda kuangaliwa kumbe ni hernia alikuwa nayo, so ilipanda ikakataa kushuka. Do you know alifanyiwa surgery, it was a day case. Unafanyiwa surgery, inashonwa na unarudi nyumbani. Mtoto within a few weeks ashapona kabisa. Lakini sasa yeye alikuwa anajua mtoto wake, hata akimpeleka alikuwa analia.
Okay, kando na maybe mtu ako like kando na kugongwa ama mtoto acheze apige teke, kwa sababu mi nimeona hii situation whereby jamaa zake zimefura anatembea akiwa hivi. Sijui kama umeona mtu kaa huyo.
Yeah, nimeona.
So watu kama hao pia wanasaidika.
Yeah, most of them unafanyiwa surgery na unapata mtu amesaidika. And before ifike hapo hivyo imefura hivyo vyote, if you notice any abnormality, go and seek nini help. Unaweza enda kwa hosi any, then uulize urologist. Utaangaliwa, atakuwa advice. Yeah, inaweza kuwa maybe Ni infection, inaweza kuwa maybe ni other abnormality, daktari atajua what to do.
Oh, unatibiwa tu inaisha.
Yeah. Na watu wasisikie aibu. Mi naambia amen, eh? Usifeel aibu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu there is no glory in suffering. Ati kwa sababu you are protecting your masculinity.
Na pia kuna hawa ladies ama wamama hata wamama wanaona kijana maybe ako 15 years, anaona sasa nitaendaje kumguza? Nitaanza kusema nini? Kwa sababu sasa si mtoto tena. Huyu ni mwanaume sasa. Ako na everything ambayo mwanaume ako nayo.
Yeah, sure.
Anaona kijana yake anatembea fana, ako like, ni nini nakuuma? Mamu, ni tumbo. Oh, itapona.
Yeah.
Unapata huyu kijana asema ako na ruhusa ya kwenda kushika aone ndio aamue kama ni OC ama nini.
Okay, what I would do, eh? Like I have a certain friend of mine, ni single mother, ako na kijana teenager, na kuna time alikuwa na issue fulani. So what she did, ali create au ka bond between me and ule kijana. Akaniambia kuna kitu na suspect, but at his age inaweza kuwa inappropriate kuongea na yeye. So venye tulienda kuongea, imagine ka kitu kalienda ikatatuliwa na sindano na antibiotics and it was sorted out, yeah.
Wacha.
Na mzazi alikuwa so scared. So I think what they would do, watoto wakiwa wadogo, create that bond, like you can always discuss with them. Then you can have a trusted male friend, mtu mwenye anaweza kuambia, "Hebu ongea na huyu kijana wangu." Wengi wananiambiaga hivyo, "Hebu ongea na kijana wangu umuulize 1 2 3 4." Na unaenda unapata maybe yes, of course maybe kuna kashida kalikuwa, but ni kakitu kanaweza tatuliwa. Yeah. But what I would insist, sometimes inakuanga too late to
Waongeleshe sasa, ni time yako.
Yeah, sometimes unapata maybe mtu akifika a certain age inakuwa too late tena kuanza conversation fulani. But before ifike pale, as early as possible, wacha to encourage our boys kujiongea. Like kama boy ako na shida, wacha wajiongee. I don't know kama umeona picha fulani ilikuwa ina trend, kijana ameweka kisu hapa hivi. Kwa nini?
Niliona by the way, yes.
Uliona? Very young, nini, kijana very young, eh?
Yes.
Huu kijana alikaa aje akafikiria anaweza beba hiyo kisu aende akatatue hiyo shida?
Imagine, imagine.
Wewe as a parent unaweza encourage mtoto wako afanye hivyo?
No.
You cannot do. But sasa ukikaa na huyu mtoto unamwambia, as a man you are supposed to speak out, unafaa ku sort out issues zako hivi as a man, eh? Na usiogope kujiongea.
Yes.
Huyu mtoto atagrow akijua there is a civilized way of sorting out your mess.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Kama uko na shida ya mwili, haufai kujikausha as a boy. Enda useme, "Hey, naumwa na kichwa. Leo niko hivi na hivi na hivi na hivi." By and by atagrow akijua as a man it is okay for me to say I'm not okay.
Wow.
Yeah.
Imekuwa a very educative conversation and I believe umelearn something. Sasa mtu ako like, nataka kuongea na Sam Mwaura, nitampata wapi na ni wapi na inafaa ni follow the process ni gani ndio nimfikie?
Yeah. Oh, nice. Thank you for this chance.
Yeah.
Mi nakwanga very active sana sana Facebook, najiita Isaac Mwaura Kafast.
Yes. By the way, jina Kafast.
Uki search tu,
Mbona ulijiita Kafast?
nilijiita Kafast kwa sababu I'm the first born in our family, tunakuwa tu vijana wawili. So nikajiita Kafast. Ni kama
Na huyu mwingine alijiita nini?
labda ajiita Kalast.
Kalas.
Yeah. So najiita Isaac Mwaura Kafast, K A then first ile ya one,
Yeah.
First. Isaac Mwaura Kafast. Huko ndio nina postingi sana sana about reproductive health, kuelimishana.
Yeah.
Si ati niko na elimu kubwa sana, but out of my experience kuna kitu naweza ambia mtu hata kama ni referral, ama mtu aniambie, hey, mtu wangu anashindwa ataongea na nani, I always come through, eh.
Experience. Yeah.
So niko huko sana sana Facebook, then namba ya simu naweza peana.
Of course, of course.
Yeah, namba yangu ya simu ni 0721 773189, 0721 773189.
Yes. Okay.
Then physically ninakwanga na salon hapa hivi Roasters, eh? Hapo tu just next to Quickmart supermarket niko na salon. Actually nilisupport. Unaona venye nilitoka India? And that's why nilikuwa nakwambia I never regret. The same same people wenye walinisupport kwenda India, they are the same same people wenye walinisupport nikafungua biashara. Walisema, "Isaac, hautapona then uende ukae."
Ukae tu.
Wakanisupport, wakanifungulia salon iko sasa hapo hivi Roasters. Hapo tu Roasters.
Unadeal na nini hapo?
Nails, massage, makeup, facial.
Kinyozi?
Kinyozi ndio hatuna, but by and by ninajua Mungu atafungua njia.
Okay.
So hapo hivyo ndio tuko.
Okay.
Yeah.
So kama ni makeup wase wa events wakutafuta.
Yeah. Yeah. Yeah, wanatafuta hapo hivyo physically unaweza pitia ukiniona live live uone ni mimi huyo nilipona.
Yeah.
Kama ni simu unaweza ni reach kwa hiyo namba, na then Facebook niko nini, niko na hiyo Isaac Mwaura Kafast. Yeah.
Na usianze kusema acha tutest gari. Ndio tuone kwanza, ndio tuamue kama tutakuwa pamoja.
Gari iko sawa, gari iko sawa.
Wewe amini gari iko sawa. Kama imetoka India imefika hapa, iko fiti.
Yeah. Kabisa. Yeah.
So I want to say thank you so much for coming.
Karibu sana. Yeah.
Thank you so much for sharing your life experience with the doctors to us or with our viewers.
Thank you too. Yeah.
Thank you so much. God bless.
Amen.
And also tumwombee sana Mungu ampe long life kwa sababu actually chenye anafanya leo hii ingekuwa mtu mwingine angeenda tu akae kwa kitanda aseme sasa hii ni siri zangu, nitabaki hivyo.
Sure.
But umejitokeza kwa media, tunashukuru sana.
Karibu.
I want to say thank you so much for always tuning in. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Thank you so much. And kama uko na story pia pale nje unaweza reach out kupitia 0712776571 0712776576 ukaweza kutupata pia wewe ukaweza kushare story yako. Na kama hivyo unataka kusomea videography, photography ama computer packages tuko nazo, wewe tutembelee, utakuja, ukifika hapa utasoma na ukitoka hapa utakuwa na experience. Hautaenda kuanza sijui oh, sijui uende sijui ni Utatoka uko na experience. Kama ni editor utapata, utakuwa unafanya pia video zetu za hapa. Kama wewe ni computer utapata kila kitu uko fiti. So please tutembelee na utafurahia sana. So kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Chakula tamu ndio huisha haraka. So yetu na Mwaura imekuwa chakula tamu, na shangaa KG, mbona hukuuliza hii swali fulani? Sasa hiyo uliza kwa simu. Maana sasa amekupea namba. KG, mbona ingine hukusema wewe? Sasa hiyo amekupea namba ndio wewe umuulize. So bye bye, see you next time. We love you.